Kwa hiyo bado demokrasia ndani ya vyama vya sasa tulivyonavyo vya upinzani bado ni kizungumkuti. Na mimi nitawaambieni, wakati chama cha NCCR Mageuzi kinawika baada ya uchaguzi wa 95, wenyewe kwenye vikao vyao kule Raskazone, hoteli ya Raskazone Tanga, walivunjiana viti wakapita madirishani. Ikawa ndio mwanzo wa kusambaratika kwa chama cha NCCR Mageuzi, na hayati Agustino Lyatonga Mrema akaondoka NCCR kwenda chama cha TLP. Lakini siupeleke mbali, twende tu juzi katika uchaguzi wa chama kilichokuwa kinasema ndio chama kikuu cha upinzani nchini, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Uchaguzi wa ndani ya chama haukukiacha chama hicho salama hata kidogo. Na mnakumbuka ushindani na vituko vilivyokuwepo wakati wa kampeni zao kati ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama. Baada ya makamu mwenyekiti kuibuka kwa ndio mshindi na kila mmoja kupata alichopata, chama kile kimegawanyika vibaya sana. Ninyi ni mashahidi. Na nchi hii ni vizuri tuweke records vizuri. Uchaguzi ile haukuiacha Chadema salama. Imezuka makundi, imeibuka makundi kama matatu. Kundi moja kama mnavyojua ndio limekwenda kwenye upinzani na kujiunga na chama cha Chauma. Wametoka Chadema. Kundi moja halieleweki lilipo, linaloongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa chama. Limenyamaza, haliko huku Chauma, halijaenda upinzani, halijiungi na mwenyekiti wao. Mwenyekiti mstaafu amenyamaza, naye anatazama tu. Lakini kundi la tatu ni kundi la no election, no reform, no election. Sasa hili la no reform no election, nataka niwaambie, sio kwamba kauli mbiu ya no reform no election sio kwamba eti kwa sababu unataka mabadiliko ya katiba, unataka mabadiliko ya tume ya uchaguzi, unataka mabadiliko ya sheria ya uchaguzi. Katiba hii ya 77, sheria hii ya uchaguzi, tume hii ya uchaguzi ndiyo iliyompa Slaa kura zile alizozipata, Lowassa kura alizozipata, Lipumba kura alizozipata, Mrema kura alizozipata, ndio iliyomtangaza Mbowe kwa mbunge, ikamtangaza Slaa kwa mbunge, ikamtangaza Mnyika kwa mbunge, ikawatangaza wagombea wa vyama vingine vya siasa kwa wabunge, na wakapata kura walizozipata. Imempa Slaa kura alizozipata mwaka 2010 dhidi ya rais aliyekuwa anatetea kiti chake kwa mara ya pili, akatoka asilimia 82 kuja asilimia 62. Katiba hii hii, tume hii hii, sheria hizi hizi. Kwa tatizo sio katiba, sio tume ya uchaguzi, wala sio sheria ya uchaguzi. Tatizo ni kwamba chama hiki hakikujipanga kutokana na mipasuko yao ya ndani wa wenyewe. Sasa kama hukujipanga, hukujiandaa, umeshindwa kusimamisha wagombea kwenye serikali za mitaa mwaka jana, leo unataka Tanzania tukae tunyamaze, tukusubiri wewe ujipange. Sasa mimi nataka kusema hivi, uchaguzi wetu unaendeshwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria. Ni miaka mitano mitano, wabunge ni miaka mitano, rais ni miaka mitano, madiwani ni miaka mitano. Wewe umekwenda likizo ugaibuni, umeendelea kwenda kukaa huko, alafu leo ukipanga chama vizuri, hamjamaliza tofauti zenu za ndani, alafu unaibuka ghafla unataka sisi tuahirishe uchaguzi, wewe ujipange. Hakuna mchezo ambao hauna kanuni. Huwezi kubadilisha goli, ukubwa wa goli katikati ya mchezo. Huwezi kuhamisha goli alafu ukafikiri wewe ni mechi inayokubalika. Kwa ni vizuri ndugu Tundu Lissu aelewe, na ni vizuri aelewe. Hata 2020 aligombea. Magufuli aliibuka na asilimia 84. Mbowe aligombea. Walipata ushindi, walipata kura za aibu. Nataka kulisema hili ili tuweke records vizuri. Sasa ndugu zangu, niliona niyaseme haya kwa sababu kila chama cha siasa lazima kiwe na taratibu. Na sisi kwa mujibu wa mwongozo wetu mwaka 81 tunasema kujikosoa na kukosoana ni silaha ya mapinduzi. Na tunasema kukiri upungufu si dalili ya kushindwa bali ni ishara ya kujiimarisha.
Ni wakati sahihi kwa vyama vya upinzani kujitafakari, kujitathmini na kutafuta namna ya kujipanga kisera, kimuundo, ili waweze kutafuta kukubalika na umma. Nataka niwaambieni siri ya ushindi wa CCM. Uhalali wa CCM una sura mbili tu kwa wananchi. Uhalali wa kwanza ni historia ya ukombozi wa vyama vyetu vya TANU na Afro Shirazi Party ambayo vijana wengi leo hawajui sana, kwamba vyama hivi ndivyo vilivyorejesha heshima ya mtu mweusi baada ya kuondoa wakoloni na kuleta ukombozi katika nchi yetu. Lakini uhalali wa pili ni CCM kuendelea kuwa mtetezi wa kuaminika wa maslahi ya walio wengi katika nchi hii. Nikisema walio wengi ni wakulima, ni wafugaji, ni wavuvi, ni wafanyakazi, ni mama lishe, baba lishe, wafanyabiashara wa nchi hii, makundi yote. Lazima CCM iendelee kuwa mtetezi wa kuaminika. Lakini nyingine ni demokrasia ndani ya chama. Unajua CCM, wajibu wa kwanza wa kila mwanachama, pamoja na haki zote, haki ya kuchagua na haki ya kuchaguliwa. Lakini CCM inamtwika wajibu kila mwanachama kwanza kujua kuwa chama ndicho chenye nguvu na uwezo, na nguvu hizo na uwezo unatokana na umoja miongoni mwa wanachama na kukubalika na chama hicho na umma. Na katika hii CCM kwenye kanuni ya uongozi na maadili inamtaka kila mwanachama wa CCM anayekiri na kuamini katika imani zote tatu za CCM. Imani ya kwanza, binadamu wote ni sawa. Imani ya pili, kila mtu anastahili heshima na kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Imani ya tatu, ujamaa na kujitegemea ndio njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio huru na sawa. Inataka kila mwanachama wa CCM ajue kabisa kwamba chama ndicho chenye nguvu. Maarufu ni chama, sio mtu. Na mimi nataka niwaambieni, mwaka 95 mimi niligombea ubunge. Jina langu halikurudi. Nikarudi kuwa manager wa kampeni wa Lieutenant Parseko Vincent Kone aliyekuwa mbunge wa Simanjiro. Mwaka 2000 nikagombea ubunge, jina langu halikurudi. Nikarudi kuwa manager wa kampeni ya Parseko Vincent Kone. 2005, 2010, 2015, 2020 niliteuliwa. Katika teuzi hizo nne, tatu niliwashinda wapinzani na kuwa mbunge. Moja niliteuliwa na chama changu, ni chama cha upinzani cha Chadema, ikanishinda. Wakati huo mgombea wa ubunge wa jimbo hilo ni ndugu James Millya. Na mimi kama mwanademokrasia wala sikukata rufaa. Nilimwacha ubunge kwa miaka 5, nikamwambia tunajiandaa kwa uchaguzi ujao. Ilipofika 20, yeye alikuwa amerudi kuungana na sisi. Nilimshinda kwa kura ambazo hakuweza kunungunika. Mwaka huu mimi nilijitumia haki yangu ya katiba kugombea tena ubunge wa jimbo lile. Na nilijua nikiteuliwa nitashinda. Lakini CCM ina hatua mbalimbali kwa mujibu wa katiba na kanuni. Na huwezi ukasema kanuni hizi zinakuwa sawa pale unapoteuliwa wewe, lakini zinakuwa mbaya pale ambapo ukuteuliwa. Kwa hiyo mwaka huu nilishiriki kwenye kutia nia, lakini jina langu halikurudi kutoka kwenye kamati kuu. Nilichofanya ni kuambia wana CCM na wana Simanjiro kwamba jina langu liwepo lisiwepo, msihame CCM. Maana hata mimi mwenyewe sihami CCM. Nilijua kwamba uteuzi ule ni wa haki, kwa sababu tulikuwa wagombea wengi 16 hivi, na wakati ule kwa mujibu wa kanuni walikuwa wanatarajiwa kuteuliwa watatu kabla mkutano mkuu haujafanya mabadiliko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.